Mwenyekiti wa kitaifa wa maendeleo ya wanawake Rehab Muiu ameonyesha wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa nchini, akisema maadili na uadilifu vimeshuka. Akizungumza Kisumu, Muiu ameitaka serikali kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, akisema limechangia kuongezeka kwa wahuni na kutumiwa kisiasa. Ameshauri vijana kuelekezwa katika programu za serikali kama huduma ya taifa kwa vijana badala ya kushirikishwa katika vurugu za kisiasa.
The host, baada ame.
The country values have gone down, integrity is very low, and we cannot continue like this. We all need to stop, media included, and ask ourselves what is happening to our value system in the nation. Church included. So the children, we know when you don't have something to eat, it is very easy to be taken into these rallies. So what can the government do? We have seen the president and the Nyota program. We have seen what he's trying to do. Can we increase more so that the numbers of our children, they are not simply voters? And to the opposition, they are our brothers and sisters. Hata pia na wao wachungwe. Let them do their rallies, sir, if they can, but let them also go home safe. It will help to have everybody in Kenya safe, even as we do our democratic work.